Huo ni mpenzi mwanamichezo, haswa mpenzi wa klabu ya Simba Sport. Leo nipo na taarifa kubwa za usajili, na kati ya sajili kubwa ambazo zimefanywa na klabu ya Simba kwa msimu huu na msimu uliopita ni mchezaji huyu hapa. Tulikuwa tunazungumzia sajili ya Elia Mpanzu, lakini sajili ya kiungo mkabaji au kiungo wa katikati anayekipiga katika klabu kubwa ya pale nchini Tunisia na klabu ambayo imekutana na klabu ya Simba Sport. Tunazungumzia klabu ya Sfaxien. Mchezaji huyu ambaye unamuona jina lake ni lile pale, lakini nitakwenda kulitaja vizuri, lakini ni usajili mkubwa mkubwa mno. Yaani hapa tunaweka masuala ya uongozi pembeni, tunaweka vita pembeni. Kwanza tunazungumzia swala la mchezaji Chriss Kouakiu, mchezaji ambaye ana potential kubwa sana akiwa katikati ya kiwanja. Ni raia wa Ivory Coast, umri wake miaka 25, amezaliwa Desemba 1999. Amekulia katika akademi kubwa ya ASEC Mimosas, lakini pia amewahi kucheza katika timu ya ASEC Mimosas ya vijana kabla ya kuchukuliwa na vigogo hawa wa pale Tunisia. Mchezaji huyu amewahi kucheza katika timu ya taifa ya vijana ya Ivory Coast, na ukiangalia historia yake na ile work rate yake ya uwanjani, basi utaelewa ni kitu gani ambacho viongozi wa Simba wamekifanya. Yaani aliye suggest usajili huu wa Chriss Kouakiu kama sio kiongozi mkubwa wa juu, basi inatakiwa apewe urahisi kabisa, apewe nafasi ya wale matop top wa juu, kwa sababu ni mchezaji wa kiwango kikubwa. Na kilichonishtua hapa ni imekuwaje mchezaji huyu kuja kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Labda ile status ambayo yupo nayo klabu ya Simba Sport kimataifa ndo imemvutia zaidi, na ile possibility ya kwamba Simba akifanya vizuri labda anaweza kushiriki katika michuano ya Club World Cup na kuendelea kuuza jina zaidi. Lakini mchezaji huyu kwanza alianza kutakiwa na klabu ya Wydad Athletic na yule Loen Mkwena, lakini Mkwena alivyoondoka ile interest ikawa imepotea. Ni mchezaji mwenye potential kubwa, na nilia klabu ya Pyramids walifanya mazungumzo na mchezaji huyu mwanzoni mwa msimu huu, lakini kwa sasa wapo na malengo makubwa zaidi, wapo na mipango mingine mikubwa, wakawa wana hope kwamba wamsajili, lakini awamtoe kwa mkopo kwa msimu mmoja, basi aje jiunge nao kwa msimu unaokuja. Na hili swala ambalo limekataliwa na maagent wa mchezaji huyu Chriss Kouakiu. Sasa kilichonifurahisha kwa viongozi wa Simba ni ile project ambayo wamemwekea mezani. Kwanza wamemhakikishia kwamba klabu ya Simba ipo katika ujengaji wa timu. Msimu uliopita wamekamilisha zaidi ya asilimia 50. Wamemhakikishia hawatouza wachezaji wa muhimu wa klabu hii ya Simba hadi timu itakapomaliza ujenzi wake, na msimu unaokuja wanataka kufanya vizuri sana kwenye Champions League, na hapa nitaelewa kwa nini ya Simba Sport wameamua kujilipua kwa mchezaji huyo Kouakiu. Gharama yake ilikuwa ni kubwa sana. Hatuwezi sema ni kwa vipi klabu ya Simba wameamua kutumia gharama kubwa kwa mchezaji mmoja, lakini umempata mchezaji wa namna hii. Kilichobaki ni kumwombea, kilichobaki ni kusubiri tuone kile ambacho anakwenda kukifanya uwanjani, kwa sababu Simba Sport wanahitaji mchezaji wa karakta ya hii. Huyu ni Ngoma, huyu ni Debora Fernandes Mavambo, ukiwajumlisha ni mchezaji top top. Yaani Young African walikuwa wanatamba na Khalid Aucho. Sasa hizi Simba Sport watakwenda kutamba na Chriss Kouakiu kwa sababu kiwango alichonacho ni kikubwa mno. Kiwango alichonacho ni kikubwa mno. Yaani na nenda angalia kwenye Instagram yake amekwisha futa ile mchezaji wa Sfaxien, lakini pia amewafollow klabu ya Simba Sport. Hii ndio inaendelea kuwapa energy mashabiki wa Simba. Utambulisho wake utakuwa mkubwa sana, utakuwa ni utambulisho wa kawaida kwa sababu hana jina kubwa sana, utosikia akitajatajwa, lakini kama unaweza angalia, hata nenda kwenye Google search viungo, top 10 viungo Afrika kwa sasa, hutolikosa jina la Chriss Kouakiu, na hii ndo inayonipa energy sasa kuendelea kuipambania klabu ya Simba kwa msimu unaokuja. Naamini pale ambapo pamefikiwa kwa msimu huu tutakwenda kupavuka. Mashabiki wa Simba, niambie wewe ni shabiki wa Simba kutoka maeneo gani, lakini pia unaupa usajili huu asilimia ngapi? Si vema kuondoka hapa bila kucomment chochote, shabiki wa Simba, kwa sababu hii ndo timu ya kwenu, hii ndo timu yako. Simba Sport, nguvu moja. Welcome Chriss Kouakiu.